Ndizo zinabamba kwa sasa na hizi ndo zina trend. We, kuna hii video ina trend sana pale kwa mtandao ya kuna hii video ni ka short video tu ya Tash alichukua watoto wa Betty Bayo, that is Sky Victor and Danny Victor, wakaenda kutembelea Kanyari. Ya tunajua they have been visiting, ya wamekuwa kivisit baba yao ma weekends ni nini na wanarudi, but this time, yeah, this time round ni different. Hii nayo wameenda wote wote mpaka Tash kwa ile nyumba, mnaona pale wakisherehekea pamoja, like wanakula pamoja, but kwa ile video ukiangalia vizuri, Tash like hayuko all over, hayuko kwa hiyo video ati ile. Ukijaribu kuangalia hiyo video vizuri, ni miguu tu ni miguu zinaonekana na the comment section. Mi natambua sana comment section. Wale ma DCI wako pale kwa comment section, wanajua kuchambua vitu, wanajua kufanya uchunguzi ambao unatosha. Cause ukiangalia kwa ile video zile miguu ni za Tash kabisa kabisa kabisa. Kina Sky na Danny wako pale wanaenjoy. Nimeona mtu anasema mahali Tash ako Danny anakuanga tu na furaha. Like kwa ile video wale watoto wanafurahia, they are happy, they are excited, wako pale kwa nyumba ya Kanyari and all that, but kuna kashida fulani na nataka kwa comment section, wacha like tujuzane pale chini. Kuna ubaya, kuna makosa Tash kujibeba kwenda kuketi kwa nyumba ya Kanyari? Is there any problem? Is there any problem? Eh? Najua mmezoea kuona Tash akipeleka watoi, Kanyari anawapick, wanaenda kwa nyumba na Tash anarudi. Hii nimewambia ni tofauti cause wako pale wote kwa ile room pale wanakula pizza ni nini na wale watoto. Ya, na nimeona pia watu wengine wanaita Tash mjinga. Ati una hey, hey. Kai. Nyinyi badala mfurahie like when these kids are happy, kila mtu ako happy. Hata comment section zinasema hivyo. We uko pale unakasirika ni juu Tash alienda kwa Kanyari. Maybe uko na issue na Kanyari na Tash. Yeah, but sisi wengine tunafurahia kwa tunaona vile wale watoto wanafurahia. Na by the way umerealize kwa wenye wanajua kuangalia vizuri Sky na Danny, hao watoto wamejenga, hao watoto wanakula vizuri, like Tash anafanya kazi yake vile inafaa, and for that reason nampatia flowers zake, eh? Yeah. Wewe sijui unaona aje? Kuna wenye wamefurahia by the way, nimejaribu ku go through comment section and comment section mingi ni positivity. Watu wengi wanafurahia vile hao wanaume wawili like wanalea wale watoto. Watoto hata sahii ukiwaangalia hauoni wakiwa ni kama wako na mafikra, huoni ni kama wanajiuliza ni kwa nini mama yao alienda, cause kuna watu wanawajali, kuna watu wanawapenda, kuna watu wameonyesha love. And for me, hiyo ndio video of the year, the best video of the year. Hao watu washachukua wakiwa pamoja. Mm? Like just go look for that video and you watch uone vile wale watoto wanafurahia vile yani they are excited, over excited. Mm? Na wenye mnatusi Kanyari mkimwambia anapenda kukula, kwani hiyo mwili yake imejengwa na mawe? Si lazima chakula hii, eh? Lazima kule ndio mwili kuwe vile iko. Angekuwa anakula hivyo pia angekuwa anajua kulisha watoto wake vizuri, na nowadays unaona vile watoto yani wamejenga mwili, hata Betty kwenye ako at least anaangalia hivi anasema ya. Na kitu Sky alisema, kuna kitu Sky by the way mentioned, alisema like she loves her dads na mama yao aliwaacha kwa mikono safe. Imagine that is a kid anasema hivyo. So like hiyo co-parenting is one of the best. Mi ni mara yangu ya kwanza kusikia ati wanaume wana co-parent. Nimeona na hawa But hata ukiangalia vizuri iko peaceful and all that. At first ilikuwa chaotic cause everyone alikuwa tu anatusi Tash, kila mtu alikuwa anaona Tash ako na makosa, kila mtu alikuwa anaona Tash akikaa gaidi, kila mtu alikuwa anaona Tash akikaa mwizi, eh? So at first the co-parenting was like very very chaotic. But as time went by, kila kitu ikachange. Right now Tash anapendwa na kila mtu. Cause unajua like mi najua binadamu. Hao watu walikuwa wanangoja tu Sky hivi a leak a video ka clip hata kama ni ka 5 seconds akisema Tash anamtesa ndio watu waanze, but hawajaipata hiyo chance. Hiyo ndio ile chance Wakenya walikosa, because wangepata tu chance wanaweza ongelelea huyu jamaa. I'm telling you, angefaulu. Na pia nimeona watu wanasema like ama hii ni ile nyumba ya 90 million ilikuwa inasemekana Kanyari ananunulia wale watoto waende wakakae pale. Hapana, no, hiyo nyumba ni ya Kanyari, hiyo nyumba ni ya Kanyari. Na pia kuna wao wenye wanasema curtains, hapana, oh, sijui ni viti ama ni nini, sio za rika yake. Oh, mara nyumba ni ya Kawira. No, no guys, Kanyari hawezi stoop that low, aende abebe watoto wake awalete kwa nyumba ya mtu. No, hiyo ni nyumba yake. Yes. So wenye mlikuwa mnasema oh, hii ni ile nyumba ya 90 million, that is not the house. Huo ni kwa nyumba ya Kanyari mwenyewe, ndio ali-invite Tash wakuja wa dine pamoja. Sasa kuna watu watasema sio Tash, but remember, ni nani hapendi kuonekana kwa kamera Tash? Na ni mara mingi hata watu wakienda supermarket unaonanga tu kamera ikipitishwa tu chwa chwa, ni kama Tash yuko around, but the guy anakuanga tu around. Ni vile apendangi kuchukuliwa cause anajua pia mtandao lazima watu wataongea, lazima watu watamtoanisha makosa. That's why hapendi hizo maneno. Mambo ya kamera, Tash is not a camera person. Like a lover of cameras, like hapendangi kuonekana kwa mtandao nini. Ni mtu tu anatakanga tu privacy yake juu ya reasons zake zenye hatuwezi jua. Yeah. So cause kama Tash angekuwa mtu wa mtandao na saa hii tena tuone amejificha, tungeshuku, but for now hatuwezi shuku cause hata kutoka kitambo, hata hiyo time Betty was alive, huyu jamaa ungempatapata tu anachukuliwa videos ovyo ovyo, na hata msichana wake husemanga like nilikuwa na hard time nikiconvince my daddy aingie kwa video. Yeah, so ikuange rahisi vile. Yes, so hivyo ndo maneno iko. Hizo ni good news, positive news, positive nini, comments pia, and we are happy. Yeah. At least si vita huku na huku kila siku, vitu zina affect watoto. Wanaume walikaa chini wakaona hiyo itawasaidia. Vita, vita, vita. Na hapa katikati kuna watoi, so ni kina nani watakuwa affected at the end of the day? The kids wataachwa wakiwa traumatized, waanze tena kukumbuka about their mother. So that's why wanaume wawili wali cool down na wakaketi chini na wakadecide wacha kukuwe na peace katikati yao. Yeah. So that is it, watu wangu ni let me know what you think. Kama bado huja subscribe and still watching the video, tafadhali tafadhali tafadhali, nimekwambia tafadhali mara ngapi? Make sure you subscribe, make sure you like and share this video ifikie watu wengi. Yes, so let's meet on our next video.